Lakini si nimekuelewesha na umeelewa kwamba nataka kusoma, mimi nataka kusoma kuendeleza masomo yangu.
Hapo ulipofika panatosha, darasa la 8 mwanangu. Tosha hapo. Wataka kusoma uende wapi wewe? Ha?
Leo tulikuwa na mafunzo ya kuhusiana na dhuluma za kijinsia na jamii zetu, nchi yetu ya Mavombe, ambazo tunakumbana nazo sisi kama wazee katika familia zetu, na tumesoma vizuri sana na tumeona athari zake.
Ile semina ilikuwa leo ni semina da nikae vizuri na mke wangu na watoto wangu na niweze kuelimisha watoto hata wafikapo kuchukuliwa ni fulani, niwe huko tayari nimewaandaa kuishi maisha ya baadaye kuhusu kusoma na kuhusu nidhamu.
Kulingana na vile nimeona, imetupea mawaidha ambayo wale tulikuwa hapo sote, kama mmoja wao mimi, kama atafata vile tuliambiwa, inaonekana sasa tutaendelea kufundisha watoto wetu. Hakuna kubagua huyu ni mwanamke, huyu ni mwanaume, kama vile zamani vile sisi tulifanywa na wazee wetu. Na dhuluma yoyote ambayo mtu pengine alikuwa anajaribu kufanyia bibi yake au watoto wake, leo yule anayetoka hapa kama ameyashika hiyo yote, inaonekana hata akifika nyumbani hataifanya.
Mfano mzee kama mimi nikiwahi kumpiga mama au kumnyanyasa huwa nimemdhulumu kijinsia. Alafu vile vile itakuwa mimi nimepata hasara, kwa sababu huenda ikawa mimi yule mama nimemuumiza baada ya kuchukua ile jukumu langu kwa utaratibu, lakini kwa sababu nimemuumiza, itabidi yule mama nimchukue nimpeleke hospitali, na huku athari nyingine itakuwa watoto watakuwa wanabaki nyumbani kwa sababu zile fedha nimezitumia kwa kumuuguza yule mama kumpeleka hospitalini.
Wazee nao wanakosa jukumu. Wewe unajua una mtoto wa kiume, huyo mtoto anastahili kuvaa underwear, unajua una mtoto wa kike, ni mwezi ukifika anaingia kwa hedhi na lazima awe na vitu vya kujifunika. Sasa wewe ushughuliki, mambo yako wewe ni kutoka kwenda kulewa. Sasa huyu mtoto lazima atajitafutia ile vitu vya kujifunika kwa wavulana wa bodaboda.
Dhuluma nyingi nikiangalia inasababishwa na aidha mzee akakunywa pombe, kuja yeye ni mlevi tayari, sasa mama hana habari, tayari anafukuzwa kwa nyumba, anapigwa. Nyingine ni vile mtoto huyu unamwambia huyu, unawabagua watoto wako na wote ni wako. Huko wengine wanasema huyu hana adabu, huyu haendi shule. Naangalia wale mtoto unachagua, huyu ni mzuri, huyu ni mvivu, huyu abaki nyumbani, huyu aende kuchunga, lakini huyu aende shule. Ile dhuluma ni kama ile sasa kuwabagua, na wewe ndio uliwazaa. Kwa hivyo tumepata mafunzo leo na tunashukuru kulingana na vile tumepata, na kama tutaifuata inaonekana menza mwenye na hata majirani zetu ambao wako karibu watajua vile tumefanya, tukajaribu kuwafunza vile tuliambiwa, watashika zaidi.
Sio hivyo.
Tafuta kazi mwanangu, hata kama ya kuchunga ng'ombe, usaidie boma hapa kuleta chakula. Pesa nilizopeana tokea asubuhi ilikuwa nasari mpaka darasa la 8 bado niambia nataka kusoma.
Lakini sasa
Usomi mwanangu, nakwambia usomi. Mimi kama babako huendi shule, nenda ukatafute kazi hata kama ya kuuza njugu Mombasa.
Huo mchezo ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa unatuelimisha kuhusu watoto wetu, kuhusu wazazi wetu, wazazi wasinyanyaswe na mabwana zao, wazazi watoto wasome vizuri, watoto wa kike na wa kiume wawe wako sawasawa, yaani kusiwe na ubaguzi kwa huyu ni wa kike na huyu ni wa kiume, hao watoto wote wawe wako sawa.
Dhuluma za kijinsia huwa zinadhuru maisha ya watoto wetu, ambayo ukiangalia si mzuri, na hata watu wengi wanayafanya hiyo yote, lakini dhuluma ni mbaya.
Hakuna ubaguzi, ufanyie watoto wako ubaguzi. Wengine hata wanalala na watoto wao, wengine wajukuu wao, ambao sasa hiyo ndio dhuluma ambao sisi sasa kwa wakati huu ile tulifundishwa, tutazidi kueleza wenzetu wale hawakufika.
Sasa niko na wiki sijatoka popote. Yaani wewe sasa ndio umenitoa kwa nyumba ninakuja hapa. Niliumia kaka.
Kwa hiyo juzi Jumatano.
Juzi Jumatano mpaka leo Jumatano.
Ulienda hospitali wewe?
Hospitali daktari nitamweleza nini wewe? Nitamweleza nini daktari?
Wale wazee ambao kwamba wanapigwa, wasia wangu ambao kwamba nitazidi kuwanasihi ni kwamba zile hali wazipeleke kwa viongozi, wakianzia kwa mzee wa familia au mzee wa mtaa au maimamu pamoja na mapasta au chifu na wengineo, ili wapate kusuluhisha lile jambo ili lisifanyike tena katika mule majumbani.
Mimi nitajaribu marafiki ambao nakaa nao niwaelimishe, na pia nikielimisha mmoja wawili, mwambie pia elimisha mwenzako, sababu hii italete amani na italete umoja, na hatutasikia fulani ameshashikwa amepelekwa kotini kwa sababu amebaka mtoto fulani, ameshikwa amezini na mtoto wa shule. Kwa hivyo hiyo mambo bila shaka tutaiendeleza, tukifaulu mambo yatakuwa mazuri.
Nitakuwa najua jinsi ya kukaa na tukaa vizuri, mambo kama yale haitatokea. Bibi unamsikia bibi, bibi anasikia bwana, na mkielewana watoto watakuwa wazuri, hawatakuwa na ile mambo ya kwenda kwenda huko.
Nashukuru kwanza shirika letu la Plan ambalo linahudumu katika eneo hili letu kwa mafunzo ambayo wametuletea. Kwa kweli tulikuwa hatujawahi pata mafunzo kama haya, lakini twashukuru shirika letu la Plan kwa yale ambayo wametutendea, na tunaomba tena watuletee mafunzo kama hayo tena katika kijiji.